Taarifa za siasa ambapo kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amewahakikishia wakazi wa kaskazini mwa nchi kuwa atarejesha usalama katika eneo hilo iwapo atashinda katika uchaguzi mkuu. Odinga amesema visa vya mara kwa mara vya utovu wa usalama vimesababisha kaunti za eneo hilo kusalia nyuma kimaendeleo. Stephen Letoo na taarifa hiyo kutoka huko Turkana.
Katika ziara yake ya kaunti ya Turkana, kinara wa Azimio Raila Odinga amesema serikali yake ikiwa atachukua hatamu za uongozi itakabiliana na uhalifu.
Tukishika hatamu ya utawala, tutaangaliana wale ambao wanaleta ile msukosuko hapa, wale majangili ambao wanatembea na bunduki na kupiga wananchi ambaye hawana hatia na risasi, tutaonana nao ana kwa ana.
Odinga ambaye alizuru maeneo ambaye ametatizika na wizi wa mifugo amesema watahakikisha hakuna silaha mikononi mwa raia.
Kama ni bunduki, bunduki serikali iko naye ya kutosha, sio? Kama wanaume, serikali iko na wanaume, sivyo? Tutahakikisha kwamba sheria imerudishwa hapa, wananchi wamelindwa kikamilifu na serikali.
Watu wetu wanakufa kila wakati. Hata jana watu waliuliwa, juzi watu waliuliwa. Sisi tunataka ukichukua serikali, tafadhali jaribu leta amani katika mipaka yetu na majirani, marafiki zetu kutoka Kenya.
Odinga na viongozi walioandamana naye wamewahakikishia wafuasi wao kuwa Azimio itazoa wabunge wengi zaidi.
Hata huko bunge, parliament ya Kenya, Azimio ndio itakuwa na wabunge wengi kushinda chama yoyote. Azimio itakuwa na wabunge ndani ya National Assembly zaidi ya wabunge 220 na watakuwa na senators zaidi ya 31.
Kura ni mimi na Lomorukai, ni ODM na Jubilee ndio yanachapana, na yote ni kura yako. Ite ni kura aliyoko.
Tarehe 9 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, asubuhi na mapema, mudu kwa mudu, kura yote kwa Mheshimiwa Raila.
Wale wanafikiria vizuri wakati huu kumpigia kura aende State House, na atawakumbuka William Samoei Ruto, atawakumbuka.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kaunti ya Turkana.
Taarifa.